Imekitoza faini ya shilingi milioni 25 sambamba na onyo kali kiwanda cha Anbang International Investment kwa kosa la kuelekeza kinyesi pamoja na maji machafu ya kiwanda katika mto Msimbazi jijini Dar es Salaam. James Latu yeye ameandaa taarifa inayosoma kwako na Othman Mkwanda.
Ni mwendelezo wa ziara ya naibu waziri katika ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano wa mazingira Luhaga Mpina akiambatana na maafisa wa Baraza la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira NEMC katika viwanda jijini Dar es Salaam. Wakiwa katika kiwanda cha Anbang International Investment Tabata Matumbi jijini Dar es Salaam, ujumbe huo ukashuhudia uchafuzi wa mazingira unaofanywa na kiwanda hicho kisha kutoa uamuzi wa serikali.
Mimi niliwaambia hawa wafunge kiwanda, lakini wamesema kwamba walau tunataka tufuatilie. Kwanza hata vibali vyote vya kufanya biashara mpaka sasa hivi vimeshindwa kuwasilishwa. Nimewaagiza hawa wafanye follow up baadaye ili wajiridhishe kwamba je, taratibu zote mlifata.
Mtatakiwa mlipe faini ya shilingi milioni 25 kwa muda wa siku 7. Ukichelewa kulipa kila siku itakuwa inaongezeka shilingi 100,000.
Baada ya kutangaza kukitoza faini kiwanda hicho, naibu waziri Mpina akatoa agizo kwa viwanda vyote nchini.
Tumewaamrisha wenye viwanda wote wa connect maji yao kwenye bomba kuu la DAWASCO. Na wawekezaji wote wengine ambao wanatafuta viwanja leo au wameanza kujenga leo, ni lazima anapoanzisha ujenzi ahakikishe kwamba njia ya maji taka yake na maji taka yake hayo yanaondoka kwenye bomba.
Naibu Waziri Mpina amehitimisha ziara yake ya kukagua hali ya uhifadhi wa mazingira katika viwanda mbalimbali jijini Dar es Salaam, ambapo NEMC inatarajia kutoa tathmini ya ziara hiyo hivi karibuni.